Siku moja kabla ya uchaguzi mkuu. Hivyo tunataka kukumbusha nguvu ya kitambulisho cha mpiga kura popote ulipo. Mimi naitwa Lydia Charles, unaweza ukaniita Lian.
Kakako mimi naitwa Nixon George aka Kali.
Najma Juma aka Naj.
Yaani
Tunaongelea power of your voters ID.
Blaza.
brother.
Na mimi subirini, najua take time, uchaguzi bado. Mimi naitwa Edgar, sina AKA kwa sababu vitu ni vingi sana. Ila ndio hivyo yani.
So hapo mpaka sasa hivi mimi naona kama korokocho tu umefika wapi?
Hapa. Yaani unajua hivi vitu watu ambao wamejipanga kupiga kura wanaelewa. Ukiona unaangalia unaona havieleweki basi wewe yani kitambulisho yeah, bado.
Okay. Hayuko vizuri.
Sema nini ukiwa hapo nyumbani hakikisha kitambulisho kipo. Yaani ikiwezekana kifunge kamba kiunoni unapolala, unapoamka mzigo unaangalia upo.
Wewe Nixon unajua zile nani zile boxes zinakuwa zina kamfuko kwa ndani zile.
Na wasichana je?
Unaingiza.
Wasichana.
Sasa mimi sijui.
Okay.
Alright. Tunazungumzia nguvu ya kadi ya mpiga kura, lakini kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa huvifahamu vinaweza kukusaidia kabla ya siku ya kesho. Pitia website yetu ya www.uchaguzitanzania.co.tz, utapata wasifu wa wagombea wote, utawasoma na utawaelewa vizuri ili kesho ufanye maamuzi sahihi sana.
Tease.
Yeah. Bila kusahau social media zetu, unaweza kutufuatilia Facebook, Instagram, Uchaguzi 2015 TZ.
TZ.
Najma, Najma.
Alright.
Nini?
Sema mchicha mbichi.
Mchicha mbichi.
Mchicha mbichi, mchicha mbichi.
Mchicha mbichi, mchicha mbichi.
Mchicha mbichi.
Mchicha mbichi.
Sio mchicha mbichi. Mchicha mbichi.
Mchicha mbichi.
Okay, kwa kuwa unapenda sana kutumia sekunde, mchicha mbichi, mchicha mbichi, mchicha.
Mchicha mchicha mbichi, mchicha mbichi.
Umeshafeli.
Mitihani gani wakati mtu anajiandaa kesho kupiga
Eti.
Twende mama, twende mama.
kura? Tunaenda kuanza mahojiano yetu, mazungumzo yetu, tuweze kujua vijana tuna mitazamo gani, tumejipanga vipi. Ningependa kuanza na Fatma. Je, unafahamu nguvu ya kikatio chako ama kitambulisho cha mpiga kura?
Yeah.
Tuelezee.
Kikatio changu ni muhimu kwa sababu sijichagulii mimi tu, nachagua kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo mimi kwenda kupiga kura ni kitu ambacho sio kidogo,
Unamaanisha unaamini kwamba kura yako wewe inaweza ikafanya kitu chochote, yani ikaleta maendeleo, yani ukiweka tu pale, yani kuna mabadiliko yote yanatokea.
makubwa sana. Yaani kura ambayo alitoa mama yangu ndio imenileta hapa. Siwezi kusema in a positive au in a negative way, lakini ndio ambayo, yeah,
Lakini ilikuwa na ime contribute
Okay.
imeni impact mpaka leo.
something.
Naomba mtu ambie pipi hapo jamani.
Okay. Baadaye, niambie, unafahamu nguvu ya kikatio chako?
Ya, nafahamu kwa sana. Kwa kutumia kitambulisho changu cha kupiga kura, ninaweza nikachagua kiongozi ambaye ataitoa Tanzania kutoka hapa ilipo sasa hivi kuipeleka sehemu nyingine, na hicho ndio ninachokwenda kuangalia. Kwa hiyo kiongozi ambaye ataweza kuleta mabadiliko chanya kama dada alivyosema hapa, kwamba sio kwa ajili yangu mimi peke yangu, ni kwa ajili ya generation inayofuata, miaka 5 inayofuata mbele, kupata nafasi tena ya kutumia ni mingi na mnaga second chance ya mambo.
Yeah. Kwa inabidi uitumie vizuri. Ukikosea tu sasa hivi inabidi usubiri miaka 5 mingine
Na
Na unyamaze.
ijayo.
makosa ya miaka 5 haya.
Marefu sana. Aha. Unajua wanasema kuna baadhi ya makosa ambayo ukiyafanya kesho kura yako inakuwa imeharibika. Je, unayafahamu baadhi ya makosa ambayo hutakiwi kuyafanya kesho katika kituo cha kupiga kura?
Mimi nalisikiaga moja, usiweke tiki afu ukamwekea mwingine kosa hata kama humpendi. Mimi nalifahamu sana.
Kwa hiyo yani ukiweka tiki yule mwingine pale acha tu kibox.
Yule mwingine achana naye, hata kama humpendi usiweke kosa.
Unafahamu kosa lingine lolote?
Ya kuwachagua watu wawili
Ukichagua kati.
As in?
zaidi ya mtu mmoja.
Okay.
Kwa mfano mchagua wa kwanza, wa pili na mwingine tena, ni kura imeharibika.
Hapo kura imeshapotea.
Nadhani ni uruhusiwi kumchagua mtu mara mbili.
Okay.
Ndio hiyo ninachofahamu.
Okay.
Naweza nikaongezea kwa faida ambao uko nyumbani pia, ukienda kesho ukikutana na ile box ile vizuri yani. Kwanza jipange vizuri, hakikisha kwamba hivi unaomba peni yako ambayo haitakuletea mawenge. Unaangalia kibox cha mtu wako kwanza, alafu unaweka tiki kwa yule yule tu, ile tiki ndogo sana ambayo mawakala wanaweza wakaiona. Hiyo tiki hiyo isivuke mipaka ikaenda kwenye kiboksi kingine.
Okay.
Yaani ikitoka tu nje ya kiboksi au ihesabu kura yako.
Nixon, huko sahihi, ila kwa manufaa ya sisi ambao tuko hapa na ambao wako nyumbani, nitaenda kuyasoma baadhi ya makosa ambayo hutakiwi kuyafanya.
Like, yeah, lakini nasikia.
Hayo yapo, lakini kuna mengi zaidi.
Oh, okay.
Kura yako,
Ila wasiweke na selfie tu please.
afu blaza leo unazingua, mbona unaongea sana?
Selfie minute.
Samahani.
Amekunywa juice.
Afu watu usiongee sana, maana kuanzia sasa hivi mpaka kesho ni mambo ya matendo.
Anataka sikiliza, anataka kusema nimekunywa monde. Unataka kusema hivyo?
Alright.
Usifanye hivyo.
Kura yako ni ya thamani, lakini ukifanya yafuatayo utapoteza thamani hiyo. Basi haya ndiyo ya kuzingatia. 1, usipige kura zaidi ya mara moja.
Okay.
2, usijaribu kupiga kura baada ya muda kuisha.
Okay.
3, usipige kura kwa kutumia kadi ya mtu mwingine.
Okay.
4, usiweke kitu kingine zaidi ya karatasi ya mpiga kura.
Okay.
5, usichane orodha wala mabango yoyote ya elimu ya mpiga kura. 6, yes, usiharibu karatasi ya mpiga kura.
Kituoni hapo. Okay.
7, usichapishe karatasi ya mpiga kura na usipokee wala kutoa rushwa wakati wa uchaguzi. Naendelea. Tupo?
Tupo, lakini maswali kibao.
Chill. Usimzuie mtu mwingine kupiga kura kwa uhuru na kwa amani. 9, usitoe siri ya kiongozi aliyepigiwa kura na mtu yeyote. 10, usiweke alama yoyote ya utambulisho katika karatasi ya kupiga kura. Tupo? 11 na mwisho, usivae wala kuonyesha alama yoyote ya chama wakati wa upigaji kura. Kwa hiyo hayo ni mambo 11 ambayo wewe kijana ambaye unatuangalia kupitia Clouds TV sasa hivi usikosee. Yaani ukikosea tu imekula kwako.
Guys, mimi na swali. Sasa mwisho wa kupiga kura saa ngapi? Kwa sababu kuna watu wengine wako busy kesho, Kariakoo wanafanya kazi nini?
Tuambie saa 10 jioni hapa ukatuambie.
Sasa jifanye mjuaji eti unaenda shopping kesho. Ukakutana na foleni kwanza ya Kariakoo. Kwanza Kariakoo kesho hakutakuwa na foleni wewe. Watu wako makini, unaambiwa hivi kwamba hivi kesho unajua saa 10 top line shwa. Mstari mwekundu. Baba uko wapi? Niko hapa.
Sawa.
Alright. Hayo ndo baadhi ya makosa. Nadhani yote mlioyasema ya
Samahani Lien, nataka kuongeza mimi sheria yangu. Sababu nimekuja yangu mimi.
sheria yako wewe au hayo ndo yako.
Brother unagomvi na neck wewe naona.
Yangu sababu kuna watu, sikiza, kuna watu ambao unapokea simu, si ndio? Alafu ukishapokea unaanza, "Hello? Nixon Tata, ndio. No manya.
Wakati huo unapiga kwa kata mtu.
Kwani unaona yani umeshafanya makosa yote hayo. Kwa hiyo yani simu hizi. Yani acha nyumbani kabisa bana.
Sema kweli.
Mimi nakushauri.
Sema mimi bado nasisitizia.
Sasa kwani simu inaharibu nini?
Nyie mnaongea sana leo, alafu
Haya.
Haya.
siwaelewi sosomi wala nini. Mmejiandaa kweli nyinyi kupiga kura?
Selfie. Yaani baada tu kwa
Alright. Nyinyi mmetengeneza naniliu ya kura yetu, application ya kura yetu. Unaweza mkatuambia ni inafanya vipi na ilikuwaje? Kura yangu ya application ya kura yangu.
IPF Softwares ni kampuni ambayo inadili na kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii kwa kutumia IT. Kwa hiyo kwa kuangalia katika kipindi hiki hapa tumeona tatizo la watu kutokuwa na projection au nini kinaweza kikaendelea katika swala
tafsiri projection boss.
la mtazamo. Kwa hiyo kwa kutumia Kura Yangu app tumeweza kutatua tatizo la watu kuweza kuangalia kwa kutumia hiyo, na pia kingine ni kutoa elimu na watu kujadili mada mbalimbali. Zaidi ya mada 30 zimejadiliwa ndani ya Kura Yangu kila siku mpaka siku ya leo. Kwa watu walikuwa wanajadili na wana engage kuweza kujadili mada mbalimbali. Ya, hiyo ndio kuhusu Kura Yangu. Na pia baada ya uchaguzi na kipindi hiki cha uchaguzi siku hizi mbili tutatangaza matokeo kutoka vituo mbalimbali kwa watu wawe in touch.
Okay. Sawa.
Okay.
Naomba tumalizie hili swali mara moja. Maelfu ya vijana wamejitokeza sana katika mikutano ya kisiasa. Hebu unaniambia unadhani kitu gani kitusukume wingi ule ule tuliokuwa tunatokea katika mikutano iliyofanyika sehemu mbalimbali itusukume tena tutokee tena kesho, kama tulikuwa tunatokea watu milioni 1 au milioni 10,000, sijui milioni ngapi?
Moja moja moja. Milioni 10,000.
I say, hata hapo mimi kidogo nimepanic kidogo hapo.
Kwanza kabisa kitu cha kutusukuma ni haki.
Blaza ni
Yaani kama nilikuwa
Ni haki yetu kupiga kura. Kama tulivyohudhuria kwenye mikutano, kama tulivyowafuata viongozi, kesho tujitokeze tukapige kura, tukakate.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Dada mimi namuelewa dada.
Kwa nini?
Yeye anataka masiara.
Kwa nini twende? Kwa nini twende?
Mi nahisi inabidi kwanza tunajaribu kutoa mtazamo tofauti, tupate uongozi ambao unatusukuma na unatupeleka katika level tofauti ya tuliokuwepo,
Level nyingine.
Yeah.
ndio tunachotaka kikubwa.
Alright.
Kwa hiyo tukiona kwamba tunahitaji kwenda kwenye level next level, inabidi tuchague kesho. Hiyo ni kitu cha muhimu sana kufanya.
Tumezungumzia juu ya makosa mbalimbali ambayo hutakiwi kuyafanya kabisa ukifika katika kituo cha kupiga kura, lakini pia tumejaribu kuzungumzia maelfu ya vijana tumejitokeza wengi sana katika mikutano mbalimbali ya kisiasa. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na Haya tunayozungumzia, Naj anaweza kukuwakilisha vilivyo.
Of course.
Niambie.
Twitter @Uchaguzi2015Tz. Maoni yetu ni haya. Adam Admo @AdamMolel anasema bado masaa kadhaa tupige kura. Linda kikatio, usivae sare za chama chako, usifanye jambo lolote litakaloleta fujo.
Okay.
Yuko makini sana.
Sana.
Asante baba.
Marina Martin @MartinMarina. Naamini kuwa Watanzania tumeamka na tutaenda kupiga kura kwa wingi. Tunza kitambulisho chako. Zainab Mbena @PrettySmile. Smiley, I think it's Smiley. Tupige kura kwa amani, kuhakikisha usalama. Fujo hazina msingi. Hayo ni mawazo ya Zainab Mbena.
Alright.
Yeah.
Najua mmetutumia message nyingi sana kupitia Facebook, Instagram, Twitter na wengi ambao mnafuatilia video zetu kupitia YouTube. Ila nadhani endelea kutembelea pia www.uchaguzitanzania.co.tz.
Of course.
TZ.
Ila kwa sasa twende katika break fupi nyingine, alafu tukirudi tunaendelea hapa hapa, si pengine ndani ya Ndoto Kubwa kupitia Clouds TV
Twende.
Lian, samahani mama.
pekee.
Mimi unajua muda wote mnasema kura nguvu, nikajua ni kikatio kinapiga gym. Kumbe ni basi yaisha anyway.
Ah, braza.
Sema
You guys, be careful.
nini?
Mtaanguka.
Ah, unaamka. Afu unajua leo siku nzima nakuona yani.
Kibabe tu yani. Kibabe tu yani, kibabe kesho tunaenda kukata tu yani, kibabe.
Naomba niwe mkweli, sitahusika kwenye tukio lolote la uvunjaji wa amani ndani ya studio usiku huu.
Na kesho pia.
Usiku wa kesho je?
Usiku wa kesho?
Eh.
Ah, sitahusika kwenye hilo hapo.
Ah, okay.
Kama ndo kwanza unafungua TV yako ukiwa kitani kwako, umechill kwenye kochi, miguu umeweka juu ya meza, kwenye stuli, barida tu. Karibu sana, hii hapa inaitwa Ndoto Kubwa ya vijana wajanja ambao tumeamua kujoin kama hivi kila Jumamosi kuweza kupiga stori zetu ambazo zinatuhusu kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Nixon George aka Kali kama kawa.
Kale.
Niko na Mwanda Shosti hapa.
Mimi naitwa Lydia Charles aka Lynn Charles aka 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 aka.
Niko na Mwanda Shishi mwingine pale.
Najma Juma aka Naj.
Niko na Boda. Leo kazi yangu nimempa tu kazi ya kuchora tu.
Ah. Sawa, mimi naitwa Edgar Boda. Sina maisha mengi.
Hana AKA.
Sina AKA.
Hii ndio time ambayo tunamiliki kwa kuweza kutumia ubongo mwingi kidogo, au vipi? Lakini kabla sijaanza na kuweza kuchemsha bongo sasa hivi, naomba mwandanaji aweze kuzungumza kitu yoyote.
Kama ulikuwa hujui, ili uweze kupata haki yako ya kupiga kura na kumchagua kiongozi unayemtaka, yani diwani, mbunge, raisi, ni lazima uwe na kadi ya mpiga kura.
Okay.
Kwa maana hiyo, kuwa na kadi ya mpiga kura ni wajibu wako ili uweze kupata haki yako ya kupiga kura.
Ya kukata.
Hivi, kwa wale ambao hawajajiandikisha, kesho inakuwaje? Kama hujajiandikisha,
Samahani, kama babangu ni mkuu wa nyumba kumi na mimi napaswa kuwa na kadi?
hivi unaongelea nini?
Ha?
Yaani kama babangu ni katibu sio wa nyumba kumi yule, na mimi napaswa kuwa na kadi?
Kwa nini sasa usiwe nayo?
Kwa nini usiwe
Au mwenyekiti wa mtaa, napaswa kuwa na kadi na mimi?
Unapaswa kuwa na kadi?
Kwa nini sasa usiwe na?
Lazima ukajiandikishe upewe kadi brother.
Ah, okay.
Kwani wewe si Mtanzania au babako alikuadapt?
Basi nilikuwa nauliza labda kama tunapanga. Huwezi jua.
Najua.
Nimemaliza.
Naomba niseme kwamba hivi karibuni sana sehemu hii hapa hivi. Ndugu jamaa na marafiki, mwanzoni mlikuwa kama team A na team B. Lakini kwenye hili tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi, ningeomba kwamba hivi watu wote tuweze kushinda. Yaani kwamba kwa upande huko hakikisheni kwamba mawasiliano yenu yanatengenezea ushindi wa maana sana. Tukio ambalo tunakulifanya na game ambayo tunaenda kuicheza ni rahisi sana.
Yani team.
Na game yetu leo itakuwa inahusisha picha nzima ya kuweza kwenda kupiga kura. Hapa mbele kama unavyoshuhudia kuna box la kupigia kura. I mean la kutumbukiza kura yako hili hapa. Ukiwa hapo home unaweza kulishuhudia vizuri kabisa. Wala sijataka mbwembwe nyingi.
Liko tupu?
Lakini kesho nahisi
Mzigo haujawekwa au haujachakachuliwa, naomba nikuonyeshe, unaona?
Ah.
Naomba ushuhudie. Na kusisitizia sijaweka kitu yoyote huko. Naweka mzigo kama ufuatavyo. Karatasi zangu za kupiga kura, ndugu wananchi, mtaenda kumpigia kura kiongozi wenu kwa kuweza kutengeneza neno moja tu. Au vipi? Kura yako itakuwa ni neno moja. Baada ya hapo Huyu ni ndugu, huyu ni wakala wenu ambaye mmemwamini. Atahakikisha kwamba anazihesabu kura yenu kwa kutengeneza neno moja au vipi?
Wakala ambao mnaniamini.
Ehe.
Niko tayari kwa ajili ya kufanya kazi kiuaminifu.
Hakuna vyama, tatizo ndio kidogo. Naomba niwakatie, nawagea karatasi zenu za kupigia kura.
Na mimi hapa ni mwandishi wa habari.
Hizi ni karatasi za kupigia kura.
Nixon, na mimi ni mwandishi wa habari.
Endelea kuchukua habari mama.
Haya.
Hii ni karatasi yako ya kuweza kupigia kura.
Nitajifanya kama ni mwizi yule nakuja kuiba, alafu tena mtafanyaje? Yaani mimi ni kama mwizi, yani nitajifanya kama nakuja kuiba hivi.
Uje kuiba kura.
Alafu tuone yani nafanya nini?
Nimeshaweka mgambo pembeni, watakunyoosha vizuri.
Sawa.
Tuko vizuri.
Bora uwe mgambo.
Ili kuhakikisha kwamba hivi nakupa peni ambayo haina mafuta ili kuhakikisha unikipigia kura yako isiharibike.
Yani Yani unajua wakala unatakiwa kufanya kazi yako kwa ufanisi, uhakikishe kwamba nani yako iko vizuri.
Naomba wape, yani wape. Twende faster faster kidogo. Okay, maelekezo ya game yetu. Tutaenda kuandika, tutaenda kuumba neno moja. Neno hilo kila mtu atatakiwa aandike herufi mbili ambazo nitazitaja. Lakini mwisho wa siku tutajichanganya na kutengeneza neno moja ambalo linakuwa lina picha nzuri. Je, tuko tayari?
Ndio.
Tuko tayari? Ndugu wananchi, mko tayari kumkata mtu?
Ndio.
Asante. Bila kupoteza muda, nitataja neno moja moja na nitakuwa nampiki mtu mmoja mmoja kuweza uzuri wangu ndio huu hapa. Brother, kwa kuonekana na hiyo makapeni yako, naomba unicholee alama ya reli ambayo itaonekana kabisa na mtu nyumbani. Ewa. Bro hapo. Faster faster. Naomba uniandikie herufi zifuatazo: G E G. Brother hapo. Naomba niandikie R A.
Ra.
Na naomba ionekane.
No, nalijua.
Mwanadada hapo. Wewe nicholee alama ya tiki tu. Bro, naomba nicholee T U. Hivyo tu. Dada, K U.
Kuku tena.
Nani ambaye amebakia? Nani ambaye amebakia? Hajapiga kura? Ah, naomba niandikie P I. Hakikisheni maneno yenu yanaonekana vizuri ili kura yenu isiwe imeharibika. Nani ambaye amesalia?
Hakuna. Tuko vizuri, tuko vizuri, tunaweza kuendelea.
Tuko vizuri?
Mwizi.
Mwizi mimi najipanga.
Naomba nihakikishe kwamba maneno yote yameonekana vizuri.
Tuko vizuri.
Tokea tu yani from nowhere. Yep.
Yanaonekana vizuri. Niko hapa nahakikisha.
Haraka haraka, hii hapa ni box yetu ya kura. Ndani ya muda mchache uliobakia, kunja karatasi yako afu kisha ihifadhi humu.
Haraka haraka. Unajua saa 10 mwisho eh? Kuna bidi ufanye vitu ndani ya muda. Shukrani. Sasa unaenda wapi na peni yangu blaza?
Ndugu wakala, jukumu lako moja ni dogo sana. Hakikisha unachanganyia hizo karatasi zangu vizuri, alafu utazimwaga juu ya meza hapo. Kila mtu atachukua karatasi yoyote ambayo anaona inamfaa.
Alafu Nixon, umeona kuna watu wanataka kutupa na peni hapo eh? Jamani kesho jamani.
Ndio maana nikamwambia kazi za wakala.
Jamani mtaacha, naomba niwaambie peni zenu mtaondoka kwenye, mtaziacha
Yaani
Kesho jamani,
kwenye vituo.
kile kikaratasi cha kupigia ndio
ehe.
Mwaga mzigo hapo,
unaondoka nacho.
Mwingine anachukua peni na cha
mwaga mzigo.
Alright.
kupiga kura vyote anaondoka navyo.
Ukichukua hiyo karatasi yako hakikisha kwamba hivi unaichukua karatasi alafu unaiangalia mwenyewe. Hauruhusiwi kuzungumza, kuonyesha lugha yoyote haraka haraka. Kwa hiyo faster faster, chukua karatasi twende.
Chukua karatasi, chukua karatasi.
Chukua karatasi yako.
Haraka haraka.
Kama umeshachukua karatasi yako, angalia bila kuzungumza. Naomba usome kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye karatasi yako, alafu faster faster mjue jinsi mtakavyojichanganya, mnitengenezee neno ambalo linaeleweka. Mtajua jinsi ya kujichanganya, mnitengenezee neno ambalo linaeleweka. Ehe. Nazidi kuhesabu, mna sekunde 50 tu za kuhakikisha kwamba hivi neno linamalizika kabla sijaweza kuangalia marks zenu.
2, 3, 4.
1, 2, 3. Mkiwa mmetengeneza neno, naomba mgeukie kwenye kamera pale ili wa nyumbani waweze kuona. Geuzeni vizuri kabisa kwa namna yote ile. Bwana.
Aya, aya.
Tunaweza kusoma.
Sekunde ngapi zimebakia?
Hapo tutajua nani alifaulu vidudu hapo.
1.
Sekunde, sekunde, sekunde moja, sekunde moja imebakia.
Nani alirudia, nani alifeli.
Mtu amekosa.
Ulioko nyumbani kupitia Facebook, ulioko nyumbani kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, unahakikisha kwamba hivi pale kwenye Uchaguzi 2015 TZ unatuambia je, neno linasomeka?
Muda, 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 muda.
Alafu hapo hapo kwa muda huu faster, hakikisha unalitype faster faster. Unalitype kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter bila kusahau hashtag yetu 1 2 3. Je, neno linasemaje?
Hashtag Tupige kura tick.
Tumemaliza. Hilo ndo neno. Kama ni sana hivi kupita Facebook utakuwa umeenjoy kwa namna moja au nyingine. Watoto ambao sasa hivi washikaji wakati wanajichanganya wanakaa kwenye vitu vyao, sasa hivi ni time ya kuweza kupa uhondo wote ambao ulikuwa umepita kitaani. Nilizungumza na washikaji wawili watatu nikawauliza swali lifuatalo. Ukipiga kura unategemea kupata goodtime gani? Je, goodtime gani utaipata pindi ambapo utapiga kura? Hebu wasikize washikaji ambao walikuwa nimepiga nao mazungumzo kutoka kitaani, vitaa mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam.
Yeah.
Kama kawa, it's boy Nixon George aka Kali. Jukumu langu mimi ni kuweza kuingia kitaani sasa hivi kuweza kuzungumza na maraia kadhaa au vipi? Swali letu ni lile lile. Je, ukipiga kura yako unategemea kupata goodtime gani au vipi? Na zama zangu kitaani, naitwa Nixon George aka Kali. Washa tusepe baba.
Kura yangu nipe kiongozi anitetemeshe, anitie mateke, nitoe machozi, ni wewe seke. Kura yangu nitampa yule ananifaa, atakayeiokoa nchi katika janga la njaa. Kura yangu.
Ndoto Kubwa Clouds TV, kitu ambacho nimekifanya mimi ni kuwatafuta watu kutoka sehemu mbalimbali, vijana kutoka sehemu mbalimbali, wenye professional mbalimbali, yani wenye nyadhifa zao mbalimbali. Nimekuja mpaka shule ya sekondari Mikocheni. Nikasema nije mtafute tu mwalimu kijana yote ambaye naweza nikamuuliza. Anafikiri ni goodtime gani ambayo inapatikana baada ya kupiga kura au vipi? Baada ya kumkata mtu kupitia kikatio chake. Nimekutana na teacher hapa, ukiwa kama mwalimu lakini kijana, mimi nitaongea katika lugha ya kiujana zaidi. Hivi tunafikiri kwamba hivi ukipiga kura au vipi na ukamchagua yule kiongozi ambao unamtaka, ni goodtime gani ambayo utaipata baada tu ya kumchagua yule mtu ama kupiga kura?
Mimi kwangu mimi nachukulia kwamba mtu mpaka kuchukua ile jukumu la kupiga kura ni akamchagua mtu fulani ni kiongozi yote, kwamba ile kaona kuna maslahi fulani atapata baada ya kumchagua huyo kiongozi, yani katika maisha sasa ni kwamba ataweza kumsaidia akawa na maisha mazuri, ndio maana akachukua jukumu la kwenda kupiga kura. Kinyume na hapo mtu mwingine asingeweza kufanya, asingeweza kupiga kura.
Ukiwa kama mwalimu kijana, wewe ukienda kupiga kura unategemea kupata goodtime gani wewe binafsi?
Kwa sisi kwa upande wa wafanyakazi natarajia maslahi mazuri katika kazi basi, yeah, of course.
Kwanza nahitaji kumpata kiongozi bora atakaweza kupambana na changamoto tulizonazo. Yes, lakini pia nategemea kupata maisha bora. Watoto wangu wasome vizuri. Lakini rais atakayeweza kutupunguzia kodi, kodi ipungue ili maisha yaweze kuwa afadhali.
Kwanza nikipiga kura, kama kupiga kura, ile kura yangu itanisaidia kubadilisha maendeleo ya taifa kwa ujumla, kwa sababu kura ni mali kama pesa zingine. So unapokuwa napiga kura, kwa hiyo nabadilisha maisha ya ujumla ya wewe hapo, badilisha na taifa lote kwa ujumla nabadilisha.
Umetisha kinoma noma mwanangu. Mambo vipi?
Shwari ulazi.
Inakuwaje?
Fresh.
Mzuka.
Mzuka.
Umesikia nilivyomuuliza umshikaji?
Eh, nimesikia.
Ukiwa kama kijana ni goodtime gani ambayo unategemea kuipata baada ya wewe kupiga kura?
Nikishapiga kura, yani nataka ili nipate kiongozi wangu ambaye atakayeniongoza vizuri, ya ili aongoze nchi yetu vizuri.
Okay. Je, ni maendeleo gani pia ambayo unadhani kwamba wewe mwenyewe unaweza ukayapata?
Maendeleo. Nataka nipate maendeleo mazuri ili yani nipate maendeleo mazuri ambaye yani atakaye kuwa mazuri katika maisha mwangu.
Au vipi? Umeona? Yaani watu wanataka goodtime ambao wanataka vijana wengi kama umegundua, wanataka maendeleo mazuri. Yaani kila kitu kiwe mzuka yani, kila michongo wanaofanya yani iwe oya oya au vipi? Sasa sikiliza, bado naingia chumba kwa ofisi. Ukiwa kama kijana, unategemea kupata goodtime gani baada ya wewe kupiga kura weekend hii?
Tufanye biashara, maji yapungue bei, umeme, mambo mengi tu.
Umeona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo unataka kwamba hiyo ndio goodtime, upate goodtime kwenye maji, umeme na maendeleo binafsi, sio?
Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Husna Rashid.
Husna Rashid. Mbona umepoza yani ile? Yaani la kama umechoka kinoma yani. Vipi?
Hamna, nipo sawa tu.
Sasa mimi na swali langu. Weekend hii ukienda kumkata mtu ama ukienda kupiga kura yako au vipi? Ni goodtime gani ambayo unaitegemea kuipata kwenye ile kura yako ambayo utaipiga?
Kwanza, napenda amani.
Okay.
Pili, napenda nipate kiongozi bora ambaye ahadi ambazo anazitoa azifanikishe.
Okay.
Alafu pia napenda yani ninapoenda hospitalini kama nikiwa naumwa, ninapoenda hospitalini kupima, niwe napata huduma pale pale hospitalini. Sio tena napewa cheti naambiwa nenda hapo nje kanunue dawa, sijui nini, inakuwa haipendezi. Yaani kwamba ahadi ambazo wanazitoa kama watatujazia dawa hospitalini wafanye kweli basi, sio kama wanasema tutajaza dawa hospitalini sijui mtapata huduma alafu mwisho wa siku inakuwa miayusho, inakuwa haipendezi.
Marusi hapa kaua kila kitu yani. Yaani goodtime yake kwanza anataka kwamba ili afanye vitu vyake vile mchongo murua, amani iwepo kwanza. Ili goodtime yake iwe nzuri. Alafu ahadi zile ambazo wanene mmeahidi zitekelezeke. Huduma afya pia kagusia. Hiyo ndio vitu ambavyo vitamfanya yeye akala goodtime vizuri kabisa. Mimi najikataa. Basi huyu mzigo unakungisha au vipi? Unauzaje? Nigee change changu shilingi 6,000 hapo faster. Katisha Daus na hapa kashamungisha, afu mimi najikataa zangu bana. Nili keep change kama vipi?
Uli keep change wapi?
Nili keep change.
Hamna, haiwezekani.
Oya, na hapa location pale sababu. Na hapa location.
Nixon una mtoto?
Dada, sikiliza, na hapa location mnaenda pale muulize. Mimi baada ya kulipa mzigo, mimi nikaondoka zangu nikajikataa.
Okay. Mimi naona sikia blaza, mimi nitamtuma Edgar.
Sijamseti.
Edgar utaenda kutuulizia kama kweli aliacha.
Kwanza kabisa, ngoja niseme kwanza taarifa tulizozipata ni kwamba Nixon
Mimi Mnyamwezi siku zote nikienda kushop.
Ana mtoto.
hiyo sijui kama na mtoto, ile taarifa tulizopata kwamba amenunua baby wipes, change, sijui hajalipa, kuna issue hapa kidogo. Ila ningependa kuelezea mchoro wangu. Sema hapa wizi sijaweka kwa sababu Nixon hapa ingekuhusu sana. Huu mchoro, wewe sio mwizi, wewe mzee wa baby wipes sio mwizi.
Kwa mimi mwizi.
Sababu ulikuwa hujauelewa. Sasa tunaangalia pamoja hapa. Huyu ni Tanzania.
Okay.
Tanzania ndio mimi na wewe ndio huyu hapa.
Sasa okay.
Hii ndio kura, yani process ya kupiga kura, si ndio?
Okay. Tumeamua.
Kwa sababu zamani tulikuwa tuna bwana Nixon, unajua sijui kuna tatizo nini, unajua tena, yani ilikuwa ni kulalamika, ilikuwa ni hobby.
Hobby.
Siku hizi kulalamika imekuwa kazi.
Okay.
Yaani kwamba watu wanakaa kabisa muda. Kwa hiyo sasa tumeamua kwamba kulalamika tupo huko, ndio kupiga kura. Kwa hiyo sisi hapa ni watu wote, haijalishi wewe ni wa blue, wa njano, wa pinki, wa nini. Mwisho wa siku wote tunaamua
Tunaamua
Boksi moja.
kwa ajili ya manufaa ya kwa ajili ya sema kwa ajili ya manufaa ya
ya Watanzania wote. Brother, mbona kama nichukue poa hivi?
Kama Nixon ameelewa, Tanzania nzima imeelewa. Yaani kama huyu Nixon ameweza kuangalia picha akaelewa, wewe usiwe na wasiwasi nyumbani.
No one said mimi na kichwa
Utakuwa umepata.
Alright.
Mimi sijaelewa.
Nani mwenyewe hajaelewa, lakini wewe hauna shida. Huyu ndio
Yeah. Alright, hiyo ilikuwa ni artwork nzuri sana kutoka kwa Edgar. Nadhani tunafahamu kwamba siku ya kesho ni siku muhimu sana kwa ajili yetu sisi wa Tanzania.
piga.
Basi tuamke asubuhi na mapema tukachague viongozi kwa umakini na kwa uhakika, kwa sababu baada ya miaka 5 tutapata nafasi tena ya kuchagua kiongozi mwingine. Tumeongelea mambo mengi sana juu ya nguvu ya kikatio chako, tumekukumbusha mambo mengi, makosa ambayo unatakiwa huyafanye kabisa siku ya kesho, lakini pia tumekuambia upitie website yetu www.uchaguzitanzania.co.tz.
TV.
Tulikuwa na watu kutoka IPF, tulikuwa na wengine kutoka IYDO. Tumezungumza mambo mengi, tunawashukuru sana, tunawatakia kila laheri. Kesho mwamke asubuhi na mapema. Jina langu naitwa Lydia Charles, wewe?
Naomba niseme kwamba hivi namzuka wiki ijayo kwenye Tanzania nyingine.
Nyingine.
Hey.
Nixon George aka
Kali.
Naitwa Najma, bila kukosa wiki hii kesho usikose kwenye page zetu za Facebook, Instagram, Twitter, Uchaguzi 2015 TZ. Comment tuambie nini experience yako.
Mimi naitwa Edgar Lushaju.
Alright.
Kesho amka asubuhi na mapema, lakini sio unaamka asubuhi na mapema tu. Unaamka asubuhi na mapema unapiga kura. Sasa unaweza kuamka asubuhi na mapema, kusema nishaamka, ukarudi kulala.
Alright.
Unapiga na kura.
Wow.
Hivyo basi nadhani ni wakati wetu wa kufanya sala kwa ajili ya taifa letu, tupate uchaguzi uliokuwa wa amani na
Ndio, jipange hapa kini.
We always be that
uchaguzi uliokuwa wa sahihi. Kwa pamoja tutaimba wimbo wa taifa. 1, 2, 3. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, Wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Nakutakia uchaguzi mwema, uchaguzi mwema.
Kikatie chema!
Tukutane tena wiki ijayo.
Ukakate vizuri kwa umakini mkubwa kabisa.
Umenoa wiki ngapi?
Usikosee.
Umenoa wiki ngapi? Kakate.
All right.
Oi, oi, oi.
Bye.
Wiki ijayo nayo siku kwenye Tanzania nyingine au?
Ndoto Kubwa imeletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds.